Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna bi nuril fahm waftah alaina bima'rifati alilm wa zayyin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya Ar-Risala Al-Jami'a cha al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habashi, na ndo tumefika mwisho mwisho katika kuzungumzia maasi ya nyoyo, sawa. Na jambo tukumbushane tu umuhimu wa maasi ya haya ama umuhimu wa kusafisha moyo. Na kama tulivyosema, haya ni mambo ambayo nadra sana hutajwa zama zetu. Kweli ama urongo? Ni mambo ambayo ni nadra na ni mambo ambayo yana umuhimu zaidi, hususan kwa mtu ambaye tayari ni Muislamu. Jambo la muhimu zaidi, safisha moyo. Ukisafisha moyo utaona mambo yote yatakuwa sawa. Ukisafisha moyo utaona swala rahisi, manake wewe khalas una yaqini. Ukisafisha moyo utaona kuepuka maasi ya rahisi, manake kila wakati wajua Mungu yuaniona. Ukisafisha moyo utakuwa wewe na watu hamkosani. Kwa sababu gani? Wewe utajua hakuna, haifai kusengenya, haifai kudanganya, haifai kutukana. Ukisafisha nini? Ukisafisha moyo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi amesema, inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna nini? Kuna kinyama. Idha saluhat, hicho kinyama kikisuluhu, kikiwa sawa sawa, kikiwa mustaqimu, saluhal jasadu kullu, basi mwili mzima utafanya nini? Utapata sulu, yani utasuluhika, utakuwa mwili pia uko sawa sawa. Ala wa hiya alqalb, ala wa hiya alqalb, si lingine hicho kinyama ni nini? Ni moyo. Yani moyo ukiwa sawa sawa, basi kila kitu kingine kinafuata. Moyo ukiwa sawa sawa, kila kitu kinafanya nini? Kinafuata. Na sasa sisi zama zetu hakuna anayejali moyo. Nilasaf, katika mambo ya kutisha ni kuwa hakuna anayejali moyo, na wale wanaojali moyo huitwa madarweshi, huitwa wapuzi, wajinga. Na ndio elimu iliyofanya yani umma wa Kiislamu. Jamani, kuna wakati umma wa Kiislamu ulikuwa ndo uko mbele katika elimu zote. Elimu ya maths, umma wa Kiislamu ulikuwa mbele. Elimu ya sayansi sijui, umma wa Kiislamu uko mbele. Elimu ya tiba, matibabu na nini, umma wa Kiislamu uko mbele. Elimu ya falsafa, Uislamu uko mbele. Elimu ya tarikhi, Waislamu wako mbele. Mbona sasa tuko nyuma? Wakati ule wao walikuwa mbele, na ukiangalia upande wa elimu ama namna ya kusafisha nyoyo zao, wana maulama wengi, wana mashehe wengi, wana mawalii wengi, wana watu wengi wanazungumza kusafisha nyoyo, kusafisha nyoyo, kusafisha nyoyo. Waliposafisha nyoyo zao, Mungu akawainua. Kila fani, kila nyanja, Waislamu walikuwa wako mbele. Zama zetu tulipoacha kusafisha nyoyo, natija iko haya. Tuambiane ukweli, zama zetu na zama zilizopita, utasema zama gani ndo kuna nyumba nyingi ama sehemu nyingi za kuchunga mayatima?
Zama hizi
Zama hizi, sio? Lakini faida iwa natija iko wapi ya kuchunga mayatima? Natija ya kheri kama hizi. Yani kuna mambo mengi ya kheri, kuna madrasa nyingi, sio? Kuna skuli nyingi. Mbona sisi ndo wajinga hatusomi? Mbona elimu yetu ya sheria hatuna elimu sawa sawa? Kwa sababu kwa dhahir sisi twapenda kujidhihirisha. Zama hizi twapenda kujidhihirisha. Kwa hivyo kuna dhihirika kuwa kuna mambo ya kheri mingi. Utaona mtoto anayeona ye anajua mambo mingi kuliko mababu zake waliotangulia kielimu, lakini ukiangalia swala zake, lakini ukiangalia adhkari zake, hatuna adhkari kama wale mababu zetu. Sisi tunaona haya mambo ni ya kinini? Ni ya kipuzi. Mambo haya ya tawadhu sijui mambo haya ya twaje kuketi wamlilia Mungu, haya mambo ya kipuzi puzi. Yani wewe leo utamwambia, leo utauliza hapa hapa, ama umuman katika jamii zetu, kila Muislamu, wewe mwisho lini umelia kwa Mwenyezi Mungu? Umelia ya Rabbi kwa ajili ya dhambi zako, ama wewe huna dhambi bwana? Tuulizane, Waislamu wangapi wanalia kwa ajili ya Mungu? Bali akija shekhe akitoa dua kali mpaka watu waanze kulia, watu wataanza kusema yule shekhe yuajionye.
mimi naona wengi wanaolia ni matablighi,
Wengi wanalia kweli, mashallah, watu wa tablighi ulia sana, watu wa tablighi ulia sana. Sisi
sababu mimi sijawahi ona mtu akilia kwa sababu ya nini mpaka nilipoingia katika tablighi.
walipoingia tablighi, mimi nishaona, lakini si kwa Mimi nishaona, lakini si kwenye nini. Kuna mmoja wa mashehe huku kwetu, sitomtaja ni nani, ambao atasikia kisa ikiwa yuamjua atajua ni nani, lakini shekhe mashuhuri. Huyu shekhe alisoma Yemen. Sasa alipomaliza ile miaka ya kusoma kule, yuataka kurudi, imebaki kama wiki atarudi zake. Akaonekana na mmoja wa mashehe zetu. Anayenitolea kisa mimi ni mtu ambaye amemuona huyu shekhe wa huku yualia. Ni shekhe mmoja anisomesha mimi na amemsomesha huyu shekhe pia. Sasa atueleza, asema huyu mtu fulani alipokuwa huku mwanafunzi, mimi nilipotoka pale madrasa namuona yualia maskini. Yualia, yualia, yualia pale musalla msikitini. Yualia, yualia, yualia. Nikamuuliza mbona fulani walia? Fulani mbona walia? Anasema shekhe, mimi nimebakia na wiki tu hapa Yemen, hapa madrasa. Hii karibu zaidi ya miaka 25 au 27 iliyopita. Mwambie mmebakia tu na wiki ama wiki mbili. Na shekhe sijui nani, yani amwambia shekhe lake, sijui nani atanifanya nimlilie Mola wangu kama huyu shekhe letu hapa kila yani anavyotufanya karibu kila Alhamisi. Manake kule kila Alhamisi kuna kikao cha kusoma sera ya Bwana Mtume. Yani kuna kikao cha maulidi, tuite kikao cha maulidi. Lakini yule shekhe ambaye nafikiri mshawahi kumsikia, Habib Omar yule alokuja, Habib Omar akipiga dua, aweza kupiga dua karibu dakika 40. Na ile dua atakavyoipiga baada ya kama dakika 5 za kwanza watu wataanza kulia. Hata wale ambao hawafahamu Kiarabu, yani utaanza kusikia zile sauti tu anavyonyenyekea, yani ule unyenyekevu anakufanya unyenyekee kisawa sawa, uone kabisa kuwa wewe kweli ni mnyonge, wewe kweli ni asi, lakini Mungu ni rahimu. Basi kuna watu pale karibu kila wiki yeye huyu alia tu, bal kuna watu karibu kila siku tatu yualia, akienda majlisi yoyote, manake Habibu yuajaribu kutufanya tu tunyenyekee. Basi yule shekhe asema mimi sijazoea haya mambo Kenya kwetu. Sasa yeye alikuwa hapo labda hajaingia, hajaenda yani kwa watu wa tablighi, lakini kweli mimi nishasikia kwa watu wengi wa tablighi yasema, yani utapata mtu wa kawaida tu yeye ataamka kabla ya alfajiri alie tu, amlilie Mungu tu, amlilie Mungu. Mambo kama haya jamii zetu tunaona ni upuzi. Wanaume kulia nini ni aibu, lakini kumlilia Mungu si aibu, ndiyo sharaf. Sasa mambo kama haya ni mpaka nyoyo zifanye nini? Nyoyo zisafishike. Na si lazima ati nyoyo zisafishike ziwe 100% ndo mtu atalia, la, ni nyoyo ione tu unyonge wake, nyoyo iwe si ngumu. Wajua nyoyo nyingi zetu ni ngumu. Utasikia watu wasema yule ana moyo mgumu, ana moyo mgumu, ana moyo mgumu. Sasa ngumu kulia, moyo mgumu utalia vipi? Ushanielewa? Sasa mambo kama haya tumeyatupa, umma umerudi nyuma. Hatuthamini mambo ambayo yamethaminiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sisi Waislamu kwa Waislamu hatuthaminiani. Ndugu hawathaminiani. Lakini wazee wetu walipokuwa nyoyo zao ni nyoyo hafifu, wakipewa mawaidha kidogo tu washalainika maskini, washarudi nyuma. Sisi sasa tukipewa mawaidha, ile ustadhi tu yule hana maana, kweli morongo. Ala, utapata watu wengine wanasema wale watu wa tablighi, anatoa hilo neno akimaanisha nini? Kudharau.
Dharau ya.
Anamaanisha kudharau wale watu wa tablighi, kudharau. Lakini ngoja siku ya kiyama, hata msio na wasiwasi nyinyi, tutaona siku ya kiyama. Wala Mungu asitujalie tuwe ni watu ambao yani tumejaliwa kuingia motoni, wala asitupe huzuni. Lakini wewe hivyo unavyosema, sitokudanganya, wewe wasema hukuona watu wakilia mpaka ulipoingia tablighi. Mimi sikuona hivyo watu wakilia mpaka nilipomwona huyu Habib Omar. Yani alinishangaza sana. Shangaza sana. Mpaka sisi kama wanafunzi, sema ukweli, mara nyingine waona kama ambaye oh, leo ninalia mpaka zile dhambi kama ambaye natarajia kuwa kweli zimefutwa.
Kwanza ni kweli ukiwa unalia huwa unasikia kuna hali fulani, unaona amani fulani, kuna amani fulani huwa inakuwa.
Wasikia raha, wasikia raha, wasikia raha. Yani pale madrasa ilikuwa tukisoma na mpaka sasa yaendelea taban. Ramadhani kuna ile kunuti, nusu ya pili ya Ramadhani kuna kunuti ile dua. Wanafunzi wao wanaingoja bwana. Yani watu wao wanaingoja kwa sababu ile kunuti Habibu upiga dua, upiga dua, akapiga dua, akapiga dua karibu nusu saa. Yeye anapiga dua tu. Ataanza ile Allahumma hadina fi man hadait, kisha aingie dua, asome dua zilizoko kwenye Qur'ani karibu zote, asome dua ambazo ziko kwenye hadithi, asome, alie, alie, alie. Sasa tuwasema amini tu, tuwasema amini. Yaani wewe ukitoka pale ulikuwa umechoka tarawih raka 20 karibu masaa mawili na uongeze nusu saa, ukitoka pale washukuru Mungu kwa Mungu amekupa ile fursa ya kumlilia.
Lakini sasa tuko wangapi katika jamii zetu tunaomlilia? Kidogo sana, kidogo sana. Na wale wanaolia wanadharaulika. Angalia haya mambo, wanaolia wanadharaulika. Sasa umuhimu wa haya maelezo ambayo tutazungumza sasa ni muhimu sana, kwa sababu ndiyo sababu ambayo itainua jamii. Na kulingana na hadithi ya Mtume, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hawezi kusema ila ni haki. Na yeye ashasema kile kipande cha nyama kikisuluhika, basi mwili mzima unafanya nini? Unasuluhika. Moyo ukisuluhika una yakini, utaona huwezi kuiba. Kila ukitaka kuiba, Mungu yakuona baba, utaulizwa. Moyo wa kukumbusha huo. Ukitaka kudanganya, moyo wa kukumbusha. Ukitaka kusengenya, moyo wa kukumbusha. Ukitaka kuangalia haramu, moyo wa kukumbusha. Ukitaka kutembea kwenda kwa haramu, moyo. Sasa moyo uliposuluhika, wapata viungo vyote vingine haviwezi kufanya dhambi. Lakini moyo ukiharibika, viungo vyote vitafanya dhambi. Maana yake mkono utaiba, moyo haukumbushi. Ulimi utadanganya, moyo haukumbushi. Ndio maana shekhe ameanza na moyo. Na lau tutaweza inshallah tuombe nyinyi kama mlivyozoea. Sisi tuombe Mungu atujalie haya mambo tunayasikia tufanye nini? Tufanyie kazi. Manake akhi, mtu akiafikiwa afanyie haya mambo kazi, atakuwa na raha sana katika maisha yake. Atakuwa na raha sana katika maisha yake. Hata awe yeye ndo maskini hohe hahe. Asema shekhe, famin maasi alqalb. Sasa katika maasi ya nini? Ya moyo. Asema ashaku fillah. Hapa ilikuwa mshasoma, sio? Ilikuwa ushasoma maro mpaka mwisho. Ilikuwa ushasoma mpaka wa maana alhasadi.
Tumesoma wala aman min
Wal amnu min makrillah. Ulisoma mpaka hasad wal hikd, kisha tutaanza, yani utasoma wa maana alhasad.
kwa
Kwa hivyo sasa hivi acha tushereheshe. Asema fa min maasi alqalbi. Sasa katika maasi ya nini? Ya moyo, asema ashaku fillahi ta'ala, ni kuwa na shaka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yani mtu aanze kushukushuku, Mungu yuko au hayuko? Labda Mungu hayuko au hii ni hatari sana. Hii ni nini? Hatari sana. Na lazima mtu atafute suluhisho, lazima aende kwa mashekhe wanaostahiki kuulizwa. Kama mtu ana shubha, aende akatafute jawabu. Bwana, kama Mungu yuko, mbona jambo kadha liko hivi? Mbona jambo kadha liko hivi? Atafute shekhe ambaye amesoma akida sawa sawa, afanye nini? Amsomeshe, amjulishe, ambainishie. Usiwe na wasiwasi bwana, hili jibu lake ni kadha kadha kadha, ili ile shaka ifanye nini? Itoke. Ama aketi amlilie Mungu, ya Rabbi. Maana dua ndo silaha, dua ndo silaha. Aketi amlilie Mungu. Sisi ubaya wetu kama tulivyotanguliza kabla muda mchache, hatumlilii Mungu. Mtu utaona yomba Mungu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Yani wewe waomba kama ambaye waimba? La. Ya Rab, ya Rab, maneno tu. La, omba ukifikiria yale unayoomba. Mlilie Mungu, ya Rabbi bwana, mimi nina shaka na hii ushetani hivi umekuja. Ya Rabbi, hebu nisaidie. Mimi sina uwezo. Wewe tu ndio ulio na uwezo. Wewe ndio muwezo wa kila kitu. Ya Rabbi, nitoe hizi shaka. Piga a'udhu billahi, uombe Mungu. Sawa? Ya kwanza ni ashaku fillah. Asema ya pili wal amnu min makrillah. Ehe, na hii sasa ni tama. Yani tukisema tama ni mitihani, ni mashida kubwa. Al amnu min makrillah maana yake ni nini? Al amnu ni kupata amani kutokana na zitimbi ama vitimbi vya Mwenyezi Mungu. Ni kuaminika, kusalimika kutokana na vitimbi vya Mwenyezi Mungu. Maana yake ni nini? Yani we udhani kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kukupoteza. Kama tunavyodhani Waislamu wengine, tudhani sisi peke yetu ndo nani? Ndo Waislamu na wote wengine si Waislamu. Sisi bwana ndo watu wa peponi bwana. Wale watu wa motoni wale watu wa bid'a wale makafiri wale mushirikina. Sisi ndo firqa najia. Utasikia watu wengine wanasema sisi ndo firqa najia, yani sisi ndo kikundi ambacho kimefanya nini? Kimeokoka, kimeponea. Sisi ndo watu wa peponi. Nani alikupa certificate hiyo bwana? Nani alikupa certificate hiyo? Wewe unajionaje kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kukupoteza? La. Mwenyezi Mungu yuweza kupoteza, Mwenyezi Mungu yuweza kuongoza. Mtu aweza kuwa ni mwema afanywe ni muovu. Mtu aweza kuwa ni Muislamu na imani afanywe ni kafiri. Kuna watu wangapi wamertadi? Ni akili zao.
Hata moja kwa nilifanya ziara yake mpaka nikapeleka na jamaa alikuwa hapa jirani, wale wafanyikazi hapa, Mungu wake ni
Astaghfirullah. Sasa Mungu aweza kumpoteza mtu. Shaona? Mungu yuweza kuadhibu mtu. Katika maana ya hii al-amnu min makrillah pia ni mtu kuaminika kutokana na adhabu. Yani yeye yuamini, sisi hatutoadhibiwa bwana. Sisi bwana Waislamu bwana, hatutoadhibiwa. La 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 la, la, haifai.
Tena hii katika mashakil ya mtu kuwa na fikra kama hii, kudhani khalas Mwenyezi Mungu hawezi kunifanya ubaya wote, ni hawezi kufanya vitimbi vyovyote, hawezi kuniadhibu, hawezi kunifanya kafiri. Shida yake hufanya mtu aendelee kufanya maasi. Mtu ataendelea kufanya maasi, maana yake yeye sisi bana watu wema, sisi bana, sisi haifai.
Na swali kidogo mwalimu, unajua sijui kama fikra, wajua huwa na mara nyingi huwa yani inasemekana kwamba Mwenyezi Mungu, yani nasikia kwamba Mwenyezi Mungu huwa hapotezi, ila tu yule muja ambaye yani anaenda kombo ndo Allah ndo anamwacha sasa.
Naam, hat. Naam.
Yani sasa ile kupotea ametaka yeye, kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakumuongoza.
Mwenyezi Mungu anampa, ndio hiyo sasa. Sasa kuna watu wanaweza kuwa wanataka kupotea, lakini Mwenyezi Mungu afanye nini? Awazuie. Sasa huyu mtu ambaye ameaminika kutokana na vitimbi vya Mwenyezi Mungu, yani tunasema nini? Wewe hujui ni sababu gani itakuja ikufanye utake kutoka katika dini. Hujui ni sababu gani itakuja ikufanye utake kuwa fasiki. Ushaona? Na usidhani kwa hiyo sababu haiwezi kuja. Ushaelewa? Usidhani kuwa bwana mimi sitowahi kumili kufanya madhambi, sitowahi kumili kutaka kuwa kafiri. La, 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 la. Hiyo ndio jambo ambalo linakatazwa. Sawa? Mtu mwenye kupotea huwa yeye mwenyewe ndani ya moyo ametaka. Mwenyezi Mungu anamwatilia mbali. Wewe wataka kwenda zako. Tumeelewana? Tumeelewana? Si eti Mungu anamlazimisha mtu apotee. La, la, la. Hakuna jabr. Sawa? Haya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema sana katika sijda, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Huu ni Bwana Mtume. Yani huu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asemaje hii maana hii dua? Ewe mwenye kubadilisha nyoyo, ewe mwenye kufanya nini? Kubadilisha nyoyo, mwenye kubadilisha badilisha nyoyo. Ya muqallibal qulubi, mwenye kubadilisha badilisha nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu katika nini? Katika dini yako. Ni dua ya Mtume. Hana haja ya kusema hivi, lakini yatufanya nini? Yatufundisha sisi. Yatufundisha sisi. Bwana Mtume ameenda mpaka ameona pepo, ameona moto, ameona malaika. Yeye ndo imamu rusul. Yeye ndo sayyidul awwalina wal akhirina. Yeye ndo bwana wa mitume wote. Yeye ndo imamu wa mitume wote. Yeye ndo khatamur rusul. Ameona haya yote. Alikuwa hana haja kumwambia Mungu ya Rabbi, thibitisha moyo wangu katika imani, yani katika dini yako. Yani hili ni jambo automatic yani, sio? Yeye ndio yuabashiria watu pepo. Vipi Mwenyezi Mungu atamtoa katika dini? Lakini bado hii dua yuiomba. Kwa sababu gani? Tena katika baadhi ya riwaya ni kuwa Bwana Mtume alikuwa akileta hii dua mara nyingi kwenye sijda. Mara nyingi akileta hii dua, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ewe mwenye kubadilisha badilisha nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika nini? Katika dini yako. Kwa nini aseme hivi? Tufundishe sisi. Tupate funzo. Hey, usijione kuwa wewe huwezi kupotea. Usijione kuwa wewe huwezi kupata adhabu. La, unaweza. Sawa? Na kama tulivyosema, mtu mwenye fikra ya kuwa hawezi kuadhibiwa mara nyingi ataendelea kufanya maasi. Maana akasema bwana sisi Waislamu bwana, anta tubia, anta tubia, anta tubia, we hey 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 hey, hey. Huwezi kujua. Huwezi kujua. Asema Shekhe, wal qunutu min rahmatillah. Wal qunutu min rahmatillah, na kufa moyo, na kufa moyo kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu. Yani mtu amekata tamaa. Alqunutu, kukata tamaa kutokana na rehma ya nini? Ya Mwenyezi Mungu, kukata tamaa. Maana kukata tamaa yani ukasema mimi bwana ni muovu sana, Mwenyezi Mungu hawezi kuni Hili ni baya kuliko hili lililotangulia. Hili la kunuti ni baya kuliko lililotangulia. Mtu kukata tamaa kwa Mwenyezi Mungu ni baya kuliko yule mwenye kuona, si kuwa na shaka shaka, yule mwenye kudhani kuwa Mungu hatomwadhibu. Kwa sababu yule mwenye kudhani Mungu hatomwadhibu, yeye yuamini rehema ya Mwenyezi Mungu nini? Ni pana, ingawa amekosea, fikra yake iko mahali pabaya, maana yeye iweza kuwa yualewa, kisha asema Allah rahimu, Mungu bwana yuarehemu, Mungu hatotuadhibu. Kweli Mungu ni rahimu, lakini yeye ameweka fikra yake makosa. Lakini huyu sasa mwenye kukata tamaa kama ambaye yuasema hivi, dhambi zangu mkubwa kuliko rehema ya nani?
Mwenyezi Mungu yeye hata afanye nini hawezi tena.
Ati yeye asema Maskini mtu yuadhani, mtu asema bwana mimi bwana sisamehewi.
Ushashuhudia mtu Mtu ashasema hivyo
Sasa mtu kama huyu ataendelea kufanya maasi kwa sababu yuamini hasamehewi.
kwa katika dawa tunamlingania mtu anasema kabisa, anasema kabisa kwamba mimi nimefanya mengi, kwa hivyo marungu kawaida.
Na la, nimefanya mengi Mungu hawezi kunisamehe. Sasa maulama watuambia, mtu akiona kuwa dhambi, sikiza, mtu akiona kuwa dhambi yake ni kubwa kuliko rehma ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo ni dhambi kubwa kuliko ile dhambi yake. Kule kufikiria hivyo, ukifikiria kuwa rehma ya Mwenyezi Mungu imeshindwa na dhambi yangu, yani kwa mfano mtu ni mushrik ama mtu ni mlevi, mtu amezini, ukiona kuwa ile zina yako ni kubwa kuliko rehma ya Mwenyezi Mungu, basi ile fikra yako ni dhambi kubwa kuliko kule kuzini. Tumeelewana? Manake rehma Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma yangu imeenea nini? Imeenea kila kitu. Ni pana kuliko kila kitu. Kwa hiyo rehma ya Mwenyezi Mungu mtu hafai kukata tamaa nayo. Kila wakati mtu lazima ashike, lazima mtu asikate tamaa. Ya Mungu anaweza kunisamehe mimi, Mungu anaweza kunisamehe. Na tutasikia viswa vingi. Nyinyi watu wa tablighi viswa mmevisikia vingi. Viswa vingi vingi sana. Mmoja Al-Imam Al-Buti, Mungu amrehemu, ameeleza kisa, asema kulikuwa na mtu yeye amjua ni mlevi, mlevi yani chakari, mlevi chakari maarufu, jilevi, haliingii msikitini. Asema siku moja yule mtu aliingia msikitini bwana, alibadilika ghafla, alibadilika, alifanywa dawa labda au, lakini alibadilika. Baada ya abadilike hakosi safu ya kwanza, ambao kabla ya muda alikuwa ndo jilevi. Basi Al-Imam Al-Buti kama sijakosea asema hata hakukaa muda mwingi akafa kwenye sijda. Imam Al-Buti asema mmemshuhudia mimi. Katika visa vinavyopokea kutokana na salaf, asema kulikuwa na mtu ni wale mashifta, kwa lugha yetu mashifta wale wa kuiba ndiani. Sasa siku moja ameiba ameiba ameiba, wameiba yeye na wenzake, ana yeye mkubwa lile bosi na kuna wadogo wadogo pale, wakaiba na vyakula. Sasa wale walioibiwa wakawa wako kando, na wale walioiba wale wizi mashifta wako kando. Wale mashifta wanakula, lakini wanaona mmoja yule bosi hali. Sasa mmoja katika hao walioibiwa hawa wakauliza wale, wakamuuliza bosi, mbona wewe huli? Akasema mimi leo ninafunga. Basi wale walioibiwa wakasema, khair, wewe bwana watuibia kisha wasema umefunga, una wazimu wewe. Yaani wewe wafanya mchezo wewe. Yule bosi, yani bosi wale mashifta, yani yule mkubwa akasema, sisi hatukati kamba ya Mwenyezi Mungu kabisa bwana. Hata kama sisi ni waizi, hata kama sisi ni waovu, hatukati kamba ya Mwenyezi Mungu kabisa kabisa bwana. Madamu kuna kheri inaweza kufanya mimi naifanya. Basi aliathirika sana yule alioibiwa, aliathirika sana na neno hili, akawaombea Mungu. Baada ya miaka, na huyu ni mmoja katika maulama, mmoja katika watu wema, nimesahau tu nani jina lake. Baada ya miaka huyu mtu mwema akaanza akaenda hija, akafikiwa aende hija kutufu al-Kaaba. Katufu al-Kaaba, kifika pale yomba dua zake mwenyewe, mara kaona mzee fulani pale amejifunika kilemba hivi, amejifunika aonekane vizuri, yuamlilia Mungu, ameshika ile al-Kaaba, yualia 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 yualia. Sasa yule shekhe akampita, akamuona, akaona huyu ni mtu mwema sana, yualia sana, akamwangalia, kimzungumzisha. Sasa yule amejifunika, akimwangalia hivi yule aliyojifunika ambaye sasa alikuwa yualia, akamwona yule wali, kumbe ni yule aloibiwa, na yule aliyojifunika ni yule shifta mkubwa yule. Akamgeukia. Sasa yule alioibiwa hakumtambua, lakini yule shifta ashamtambua. Yule shifta akamwambia, wanikumbuka mimi? Akamwambia mimi ndo yule shifta niloibia sehemu fulani siku fulani, ukaniuliza kadha. Akamwambia Akamwambia bwana, tulitubu, tuliafikiwa, tukatubu, tukaacha na dhulma yoyote ama mali yoyote ya wenyewe tuliokuwa nayo, tukajaribu kurudisha kadiri ya uwezo. Hivi Mungu anatuafikia, tumetubu, hatujaiba sijui kwa muda gani. Ile kamba ya Mwenyezi Mungu nilokuambia hatukuikata ilitufaa. Ile ile kwa ile ile kamba Mwenyezi Mungu akaturudisha kwake. Subhanallah.
Kwa hiyo mtu asikate tamaa, mtu asikate tamaa. Kheri yoyote uweza kufanya hata kama mtu ni mkorofi. Na hivyo hivyo tukiona mtu ni mkorofi lakini ana kheri yofanya, tusimwambie wewe bwana hata uswali lakini unkazana hapo watoa sadaka tu. Wewe nani kuhukumu bwana? Sisi si kazi yetu kuhukumu bwana. Sisi ni tumshajiishe atoe sadaka, aendelee kutoa sadaka pamoja na kuswali. Sio uende umwambie wewe kwa nini unatoa sadaka na uswali, ataacha kutoa sadaka pia. Umemkosesha kheri mbili.
Unajua sasa
Tumeelewana?
ustadhi, kuna mambo ambayo huwa yanagongana wakati mwingine.
Had.
Huyu mlevi, mtu akilewa tunaambiwa hafai kuingia msikitini kwa siku sijui, yani tunaambiwa siku yeye ako na haramu kwa kipindi cha siku 40, si ndio? Ama si
Yani si ati aingie msikitini jamani. Ni kuwa akiswali siku 40 swala hazikubaliki. Lakini lazima aswali. Yani tukisema swala hazikubaliki hapati thawabu. Si ati swala haiswihi, la.
Kwa hivyo hata
Swala ina siri lakini
Na swala inaswihi, si mambo ya swala inaswihi, lazima aswali. Lazima aswali bwana.
amekunywa pombe saa hii mpaka mdomo wake bado ile harufu iko
Mimi sijui nani anasema asiingizwe msikitini. Kama atachafua msikiti, atakosesha heshima msikiti, ndo asiingie msikitini. Hapo ndo mtu ana haramu. Unajua mtu akilewa anakuwa kama wazimu, sio? Yaani ni wazimu. Sasa akiingia msikitini wazimu ataharibu msikiti, atachafua msikiti. Uharamu uko upande huo. Sawa? Lakini mutamshika mumlete hapa nje, ili akishapata akili zake aingizwe msikitini. Na aingizwe msikitini. Hakuna kusema ati asiingizwe msikitini.
tawadhi
Atawadhishwe, aogeshwe, ama aoge mwenyewe, ajisafishe ile najisi, aswali.
bado ile nini iko, lakini ataza akiweza kusimama swali.
Aswali. Fa almuhim si ati mtu akiwa tamam. Na sisi wajua wanadamu tuna kawaida, mtu akiwa yuwafanya kosa moja twamhukumu kwa lile kosa. Ndio kawaida ya wanadamu. La, haifai. Sisi twafaa kuwa madamu ana kheri moja twashukuru ile kheri, twataka aendeleze na azidishe kheri nyingine. Tumeelewana? Kwa hivyo tusikatishiane tamaa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Sawa. Na mtu lazima awe na mambo mawili, lazima awe na hofu ya adhabu na wakati huo huo awe na tamaa kuwa atasamehewa. Yaani maulama watuambia ni kama mbawa mbili za ndege. Ni kama hofu kumuogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tamaa ya kusamehewa ni kama mbawa mbili za ndege. Ikiwa utakuwa na hofu peke yake, wamuogopa Mungu tu wewe, utakufa moyo, utakata tamaa,
baa moja, kama hafanyi kazi utaanguka.
utaanguka. Sawa? Ikiwa wewe ationa Mwenyezi Mungu rahimu bwana nini nini nini, pia utaendelea tu kufanya maasi ukitarajia kwa Mungu atakusamehe. Pia pale utakuwa umekosea. Sasa lazima uwe na pande zote mbili. Maulama wasema ikiwa mtu yeye huwa yupenda kufanya maovu mingi, basi bora hofu yake iwe iko juu. Ikiwa mtu ni mtu amezoea kufanya maovu, basi hofu iwe iko juu kuliko upande wa rehma. Hofu yake iwe juu kuliko upande wa rehma. Hofu yake iwe juu kuliko upande wa rehma. Ili nini? Ili awache maasiya. Ili awache maasiya. Sawa? Lakini ikiwa ni mtu ambaye maskini ndo ni mtu mwema, basi azidishe ile rehma. Yaani upande wa rehma uwe kidogo una nguvu. Lakini mtu akiwa yuenda kufa, karibu na kufa, huyu tuamona yuenda kufa, lazima sisi tufanye bidii, tumfanye awe na husnul dhani kwa Mwenyezi Mungu. Yeye yuwe yuafikiria rehma tu. Khalas, huyo unajua mtu akikaribia kufa khalas huwa anaacha madhambi yote. Akaribia kufa huwa hana tena dhambi. Sasa ndio hiyo. Mtu akiwa amekata tamaa ni hatari sana. Akifa na hali ya kuwa amekata tamaa. Maana Mwenyezi Mungu asemaje katika hadithi Qudsi kuwa mimi ana inda dhanni abdi bi, mimi nitakuwa nitamfanyia yule mja wangu kwa ile ile dhana anayonidhania mimi. Ikiwa yonidhania kwa ni mimi ni rahimu, nitamrehemu. Ikiwa yonidhania kwa mimi sitomrehemu, basi simrehemu. Sasa mja akifa vile ni hatari sana. Mja akifa katika hali ile ni hatari sana. Kwa hiyo lazima mtu ikiwa yuko karibu na kufa, sisi tumwambie Mungu ni rahimu, bwana kuna pepo, bwana mtume yuko atatupa shafaa, wa. Mshana, yani umtie moyo wa kutaka kukutana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tumefahamiana eh? Haya. Asema Shekhe, watakabburu ala ibadillah. Sasa tumefika kwenye mambo ambayo shida kubwa. Asema atakaburu, na kuwa na kiburi, ala ibadillah, juu ya waja wa Mwenyezi Mungu Taala. Kuwa na kibri katika maradhi, katika maasia ni nini? Kuwa na kibri. Atakaburu, kuwa na kibri. Ha?
Nini? Kukata tamaa.
Ni kukata.
Atakabur ndio kuwa na kibri. Jamani, mmoja katika mashekhe alikuwa akieleza, na inshallah poleni kwa hii ibara nitakayotumia, lakini ndiyo ifahamike. Asili ya kiburi ni ujinga. Asili ya kiburi ni nini? Ni ujinga. Mtu akiona kiburi ajue yeye ni mjinga, ni mjinga tena mjinga ule wa hali ya chini, mjinga mpuzi, hana maana. Poleni mmetumia ibara hizi, lakini wacha tusome tufahamu kwa nini tunasema hivi. Yoyote mwenye kibri, wewe ukiona kibri kwa namna yoyote, kwa sababu yoyote, ujue wewe ni mjinga. Haya, tuanze. Sababu gani zinaweza kufanya mtu awe na kibri? Tuweza kuzitaja haraka haraka sababu ambazo zinaweza kufanya mtu ajione yeye ni bora kuliko mwingine. Ndio kibri hicho, sio? Maanake kumdharau mtu mwingine. Bwana Mtume alipoulizwa kuhusu kibri akasema alkibru batrul haqi wa ghamtun nas. Kiburi ni kukataa haki. Batrul haqi ni kukataa haki. Wewe umeambiwa haki, wakataa, wakataa, wakataa. Yule nani ananiambia mimi? Yule nani ananiambia mimi? Kataa haki. Wa ghamtun nas, na kudharau watu. Na kudharau nani? Na kudharau watu. Sasa maulama watuambia huyo ama
Atakuvamia
yani itwaje kibri, sababu ya kibri nini? Utaona katika sababu za kibri, mtu ana pesa ana kibri, mtu ana elimu ana kibri, mtu ana ibada nyingi afanya ana kibri. Yuasikia harufu.
Nasikia
Tamam, almuhim katika sababu za kibri ni kwa itwaje pesa, mtu akiwa na mali, mtu akiwa na elimu, mtu akiwa na ibada nyingi. Miongoni mwa sababu nasaba, mtu akiwa na nasaba nzuri, kwa hiyo nasaba yake kwa lugha yetu yani ya kisharifu, ama sijui ni Mwarabu ama ni mzungu ama rangi, kala, sio kabila. Hizi zote ni sababu za kibri. Kuna sababu gani nimesahau? Sidhani. Yani haya, wacha tutaje, tuzungumzie hizi ambazo tumezitaja. Miongoni mwa sababu za kibri tumesema ni mali. Jamani cheo, uongozi vizuri.
ingine cheo.
Uongozi, cheo. Haya jamani, tuanze. Sababu ya kwanza tumeitaja ni mali. Ndo sasa nataka kuonyesha kuwa kibri kweli asili yake ni ujinga. Na ni ujinga mkubwa sana ndugu zangu, wallahi ni ujinga. Kwa nini? Ikiwa wewe waringia pesa, jamani jua Firauni alikuwa na pesa kukuliko.
nyingi sana,
Karuni alikuwa na pesa, alikuwa na mastoo. Mastoo hayo funguo zake zahitaji watu 40 kuzibeba. Funguo zake, sio yale mali yaloko ndani. Funguo za store zahitaji watu 40 kubeba.
mzito.
Karuni unajua yuko wapi? Ardhi ilifunguka ikamla. Karuni yuatajwa, yuapigiwa mfano kuwa ni mtu wa motoni. Wewe waringa kwa ajili ya pesa. Wallahi na ujinga yake. Wallahi tena ni ujinga. Ni ujinga tena umevuka mipaka. Manake wewe ukiwa na pesa, utakufa, pesa utaziwata. Hizi swala, ibada ya swala, ibada ya hija zinasaidia kutoa mtu mwenye pesa akae kama ambaye unajua ukiingia msikitini ukiona watu wamevaa kanzu Ijumaa waswali, huwezi kutofautisha baina ya tajiri na fakiri. Ukienda hija huwezi kutofautisha. Haya mambo yanafaa kutufundisha, lakini sisi uingia kwenye swala haitusaidii. Kwa nini? Kwa sababu hatujasafisha nyoyo, hatuswali inavyotakikana. Tuingia katika swala tuna kibri, tutatoka tuna kibri zaidi, ambapo swala ilikuwa kufanya uwe na nini? Tawadhu. Haya. Kwa hivyo pesa tumejua haina faida. Ni ujinga mtu akiwa ataringa kwa ajili ya pesa. Karuni alikuwa na pesa kuliko na bado yuko ni mtu wa motoni. Sasa wewe jua tu. Haya, ukiwa na elimu, hata usiwe na wasiwasi. Ibilisi ana elimu kutuliko sote. Ibilisi yajua haya masomo yote haya, yajua kutuliko sisi. Yuko maluni, akitajwa watu umlani. Kila mtu amchukia Ibilisi. Haya.
Alikuwa ni mwenye ilmu,
Na ana elimu kutuliko. Kwa hivyo wewe ukiwa waringa kwa ajili ya elimu, ujue elimu sio sababu ya kuringa. Sawa, waringa kwa ajili una ibada. Ibilisi alipokuwa kule na malaika alikiitwa nani? Aba Sajida. Alikuwa akiitwa baba wa kusujudu.
kila wakati anasujudu, kila wakati anasujudu.
Akiitwa baba wa kusujudu. Haya, faida yake imempelekea hakuna. Kwa hivyo ibada zake nyingi hakuna faida. Sawa, kwa hivyo kuwa na ibada nyingi si sababu ya kuwa na nini? Na kibri. Hujui kama Mungu amezikubali, wewe waringa, hujui. Mmoja katika maulama alisema nini? Lau mimi nitajua kwa Mungu amenikubalia tasbihi moja tu, mimi nitalisha watu wote wa huu mji wetu. Nitawalisha, nitawatoa sadaka, nitawalisha mimi. Niko tayari mwalishe watu wote wa mji nikijua kwa Mungu amenikubalia tasbihi moja. Kwa sababu gani? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina.
Mwenyezi Mungu hakubali chochote cha mtu yoyote isipokuwa kutoka kwa watu ambao ni nani? Ni wacha Mungu. Dalili ama mahalu shahidi ni kuwa sisi hatujui kuwa Mwenyezi Mungu amekubali ibada zetu, utakuwaje na kibri? Sawa. Haya, pia katika ujinga ama katika sababu za kibri ni nini? Tulisema mali, elimu, ibada, cheo. Firauni ana cheo kutuliko, Namrudi ana cheo kutuliko, lakini wako adhabu, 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 kiyama ni adhabu juu ya adhabu. Kwa hivyo cheo si sababu ya kuwa na nini? Kibri. Tena katika upuzi na ujinga, mwenye pesa, mwenye elimu, mwenye cheo, mwenye, siku ya kiyama ataulizwa kuhusu cheo chake. Yule mwenye pesa ataulizwa kuhusu pesa yake. Yule maskini yeye mwenye kama bosi, hana pesa, utamuuliza pesa gani? Hana pesa. Yeye atakwenda pale kitakufanyiwa hesabu. Hesabu zake ni swala, saumu, hija, kama alikuwa na pesa na nini, ulikuwa na akhlaqi nzuri, kwenda zako peponi. Lakini yule tajiri mzee atakuja pale, anakuja, ya Rabbi, haya mimi nilikuwa na pesa, uulizwe ulipataje, ulizitumiaje, uliipa haki yake. Lakini yule maskini atapita pale, mwangalie tajiri, mbona uliachelewa bwana? Kwa ajili yule baba ana mizigo. Mwenye cheo ataulizwa, mwenye cheo ataulizwa, haya wewe bwana ulikuwa na cheo, chini yako watumia, wewe mbosi labda chini yako watumia, haya mtu yule kuna siku fulani ulimfanyia hivi, mtu yule. Lakini mtu maskini hohe hahe, hana hisabu hizi za kipuzipuzi. Sasa yupi ndio yuko katika hali bora? Yupi ndio yafaa kuringa kihakika? Yule maskini ndio yafaa kuringa, sema bwana mimi bwana siku ya kiyama bwana sina nini, sina maswali mingi bwana, mimi nitaingia sina mahesabu mingi. Ushaona? Sasa sisi tumekwenda, mali imetughuri, imetudanganya, cheo kimetudanganya, elimu imetudanganya. Elimu yule mwenye elimu huulizwa atapata shida kuliko yule asojua. Kwa sababu gani? Wewe ulidanganya ama ulisengenya, na ulikuwa unajua kusengenya nini ni haramu. Angaa yule jahili alikuwa akidhani ingawa pia ataulizwa yule jahili kwa nini hakusoma. Hatusemi kuwa wewe ukiwa jahili basi ndio uzuri, lakini ni kuwa yule jahili aweza mwambia Mungu, ya Rabbi, mimi sikujua kama kama kumtaja mtu kwa sifa alionayo ni haramu, sikujua. Tutamwambia haya, afadhali yule, yani yule ana udhuru, lakini yule msomi yuwazijua zile hadithi zote na bado ansengenya, yuwazijua hadithi zote na bado amekula mali ya mayatima, yuwazijua hadithi zote na bado amekula mali ya wakfu. Atakwenda sema nini? Wewe na kiburi chako utakwenda kusema nini? Haya, sababu nyingine tumesema nasaba. Mama yangu, hii ndio ujinga zaidi. Kama kuna kitu ambacho ni cha kijinga, ni cha kipuzi, chaonyesha kuwa yule mwenye kuringa ni mpuzi, ni mtu kuringa kwa ajili ya nasaba. Unajua kwa nini? Kwa sababu nani ankuchagulia nasaba? Nani ankuchagulia kabila? Wewe hukufanya kazi yote. Angaa yule mwenye pesa anasema mimi nilifanya bidii nikapata pesa. Mwenye elimu anasema mimi nilifanya bidii nikapata elimu. Mimi nilifanya bidii nikafanya ibada. Lakini yule mwenye nasaba hakufanyia kazi. Yeye ameamka, oh, mimi Mwarabu. Ama ameamka sijui mimi ni Mswahili. Ama ameamka mimi kabila fulani. Faida yake ni wewe umeamka wewe ni Msomali, faida yake ni kitu umpewa na waringa nacho.
Msomali.
Subhanallah. Umepewa na waringa nacho. Si ni ujinga? Haya, ujinga zaidi. Sisi tunajua watu ambao nasaba zao hakuna mtu zama hizi aweza kufikia nasaba zile, hata ukucha, lakini mtu uko motoni. Mtoto wa Saidina Nuh. Kuna mtu sasa aweza sema mimi ni mtoto wa mtume? Hakuna. Na mtoto wa Saidina Nuh ni mtu wa motoni. Haya, ami yake bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Lahab. Abu Lahab alifurahi alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni ndugu yake babake tu, yani ni ami yake, lakini yuko tabbat yada Abi Lahab wa tabba. Wewe nasaba yako ni bora kuliko nasaba ya Abu Lahab. Kabila lako ni bora kuliko kabila la Abu Lahab. Yeye yuko motoni mzee. Haya, wataka nini tena? Wataka nini tena? Nasaba haifaidishi. Na nasaba ndo kama nilivyosema, ndo upuzi. Mtu akiringa kwa kabila, ati mimi Mswahili sasa nimringie Mkikuyu. Faida yake ni kwanza, jamani jamani jamani, subhanallah. Yani wewe waringa kitu wenyewe hujafanyia kazi. Wewe unzaliwa Mswahili, hukutagua kuzaliwa Mswahili bwana. Hukutagua kuzaliwa Mwarabu bwana. Utaringa vi? Yani ni ujinga juu ya ujinga juu ya ujinga. Ndio tukasema kibri yake ni upuzi tu. Ati mimi mweupe na mringe yule mweusi. Jamani. Mambo ya kutekesha kusema ukweli. Sasa wewe tuambiane ukweli. Yule mweusi wewe umemshindia nini? Nani ankwambia kuwa weupe ni bora kuliko weusi? Hakuna, ni fikra tu za kishetani za kibinadamu. Mimi bwana ni mrefu, yule ni mfupi, kwa hivyo mimi nitaringa, mimi sura yangu nzuri. Nani ankupa sura nzuri bwana wewe bwana? Mbona bwana watukera watu? Mwatukera hapa na kibri ni ujinga.
Kwa hivyo hakuna mtu mwenye kibri isipokuwa ni mjinga. Akubali atake asitake, hata jiite ana akili la mpaka sijui wapi, hata awe na elimu mpaka wapi, madamu una kibri, madamu wewe utakuwa na kibri kwa mtu yoyote, si kwa Muislamu tu. Tutakuja hata katika kafiri tutazungumza. Je, afaa kuwa na kibri kwa mtu umdharau asio kwa Muislamu? La, hufai kumdharau. Kwa sababu gani? Hujui labda atasilimu, akisilimu baada ya dakika mbili yeye mbora kuniliko. Kwa sababu gani? Hana dhambi yote, amesamehewa dhambi zote, mswafi yeye. Mimi bado kuna madhambi, sijui ninasamehewa ama sijafanya nini, sijasamehewa. Kwa hivyo hata ukiona muovu yualewa, hufai kuwa na kibri juu yake, hufai kuwa na kibri, hufai kuwa na kibri. Kwa sababu gani? Akitubu pale baada ya dakika mbili, akisamehewa, we hujui wewe umesamehewa yako ama hujasamehewa. Angalia. Baadhi ya wale salaf wakisema, sisi ilikuwa mara nyingine twatembea ama nikikutana na mtu ambaye ni asi, ni fasiki, yafanya madhambi, tukifarikiana tu, akipita upande huu wa mti na mimi nipite upande huu, tukikutana mimi huwa namtilia na ikadhana nzuri kuwa amefanya nini, ametubu na toba yake labda imekubaliwa, basi moja kwa moja huwezi kuwa na kibri. Utakuwaje na kibri? Almuhimu ndugu zanguni, hakuna sababu ya kuwa na kibri, hakuna sababu ya kuwa na kibri. Nafikiri tushataja sababu nyingi, si zote, lakini tumetaja sababu nyingi na tumetaja namna ya kufikiria mpaka mtu afanye nini, ajaribu kujiepusha na kibri. Zile sababu tumezivunja vunja, sawa. Lakini kifupi tu, mtu akitaka kujua ama akitaka kuepuka na kibri, akitaka kuepukana na kibri, kila wakati jikumbushe, bwana hatujui mwisho wa mwanadamu, hatujui mwisho wetu. Mimi sijui mwisho wako, wewe hujui mwisho wangu, sio sawa? Na madamu sijui mwisho wangu na mwisho wako, sijui nani ataingia peponi, sijui wewe utakuwa daraja gani ya pepo na mimi nitakuwa daraja gani ya pepo, sio? Sijui wala Mungu asijalie, sijui nitaingizwa motoni, sijui nitakufaje. Sasa madamu hujui hatima, hujui mwisho wako, mbona uringe? Mbona uringe? Ingekuwa unajua mwisho wako weza ringa. Ah bwana, mimi nitaingia peponi, yani nishaambiwa mimi nitaingia peponi. Jamani, maswahaba hawakuringa.
Mwenyewe hakuringa.
Mtume mwenyewe hakuringa. Tumeelewana? Kwa sababu hujui mwisho wako, huwezi kuringa. Huwezi kujiona bora ya mtu mwingine. Maana yake bora ni nini? Bora ni nani? Mwenyezi Mungu asemaje? Inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu. Ni mcha Mungu, ni yule mwenye kumcha Mungu zaidi. Sasa huwezi kujua mcha Mungu mpaka ukijua mwisho wako. Kwa hivyo hatuwezi kujua mbora wetu isipokuwa tujue mwisho wetu. Alhamdulillah rabbil alamin. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tu ni katika watu wema basi. Lakini mambo ya kuwa na kibri, hakuna sababu ya kuwa na kibri, hakuna sababu kabisa. Haya, njia nyingine ya kutoa ugonjwa huu wa kibri ni mtu ujiangalie, wewe umeumbwa kutokana na nini? Wewe kama waringa kwa ajili ya rangi yako, kumbuka umeumbwa kutokana na nini? Manii. Hiyo manii, wewe ukiona manii kwenye nguo waona haya mtu aione. Wewe kumbuka kuwa umeumbwa na kutokana na kile kijimaji maji, kile manii ile ambayo wewe waidharau, basi untoka pale. Kumbuka. Kumbuka utatiwa kaburini na watu watatembea juu yako. Sawa? Kumbuka hisabu siku ya Kiyama. Utahesabiwa. Hizi ni katika namna ndogo ndogo za kujiepusha na madhambi kama haya ya kiburi. Sawa? Sema shekhe wa ria. Dhambi inayofuata ambayo tutazungumzia ni aria, ni kujionyesha. Ria ni kujionyesha, ni shirki ndogo hii. Na maana ya ria ni kufanya jambo, yani ria kwa tafsiri kwa Kiswahili ni kujionyesha. Lakini tukieleza zaidi ni kufanya jambo kwa kutaka kuonekana na wanadamu, kwa kutaka wanadamu wa kufanya nini? Wakusifu, wakuone kuwa we mwema. Sawa? Na ni haramu ria. Na ria inaharibu ria inaharibu ibada zetu, inaharibu thawabu. Mtu hana thawabu yoyote akifanya kwa kujionyesha, hana nini? Hana thawabu. Na ria huwa imefichika sana ndugu zanguni. Ria imefichika sana. Ria utapata yani kujua ria ni tabu. Kuna ria ambayo iko wazi. Kuna watu ria zao ziko wazi. Yule mmoja siku moja alikuwa akiswali. Swali Allahu Akbar. Basi akiswali mzee, tena ukiona watu piga khushu'i, swala ndefu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yani utaona ile swala imeswaliwa imeswalika. Kukiwa na watu. Akiswali peke yake one touch. Pap. Sami Allah liman hamid. Allahu Akbar. Lakini akiswali mbele ya watu, op.
Na ajikunje kunje. Basi siku moja yaswali hivi, kukaja watu pale nje nyuma pale. Mmoja wale watu akamwambia mwenzake, ah, umeona yule bwana swala yake ina khushu'i, swali vizuri kweli bwana. Ah, watu wafaa kuswali kama hivi. Basi yule mtu ndani ya swala akatilia, haya basi msijali tena ninafunga. Tena ninafunga pia. Na yuko ndani ya swala. Yani hii sasa ni ria ambayo iko wazi. Hii ni hatari. Basi hatari zaidi ni ile ria ambayo imefichika. Hatari zaidi ni ile ria ambayo imefanya nini? Imefichika. Manake hatari ya hii ria ambayo iko wazi, moja kwa moja watu watakuchukia. Watu wataona yule yuajionyesha, lakini ile ria ya kujificha watu hawajui yake kama wafanya ria. Ushaona? Na wewe mwenyewe maskini waendelea na ria mpaka kufa kwako, siku ya kiyama upate zero. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili jambo la faa kututisha sana. Umuman kama Waislamu, hususan kama watu ambao wamefungamana na hizi sehemu za elimu. Tunafaa kuogopa sana, tunafaa kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe. Manake ndugu zanguni, wengi wetu tuwafanya kwa kujionyesha. Yaani lau ingekuwa hatuonekani, ibada nyingi tusingezifanya na tungefanya madhambi mingi. Tusidanganyane, yani kila mtu yajijua, bali linsanu ala nafsihi basira, sio? Siku ya Kiyama Bwana Mtume asema, yani mmoja katika maulama alitunga abiati akasema, wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan, na mwanachuoni na msomi yoyote ikiwa hatofanyia kazi ile elimu yake ataadhibiwa kabla ya wale wanaoabudu masanamu. Vipi? Kuna hadithi mashuhuri sana. Bwana Mtume asema watu wa kwanza ambao watavutwa kwa pua zao watiwe motoni watu watatu. Watu gani hao? Mmoja katika mashaikh zetu akitoa hadithi hii asema, lau utaambiwa utaje watu watatu wa kwanza kuingia motoni utatajana, sema kuna Firauni lazima pale, kuna Karuni, hakuna na Ibilisi. Kwa hiyo mimi bado siko. Astaghfirullah alazim. Sasa sikiza, watu gani hao? Bwana Mtume asema wale watu wa kwanza watakaoingizwa motoni, asema wa kwanza atakuja, yani hao watu watatu sitowataja kwa ile namna alivyotaja Bwana Mtume, mmesahau ile namna alivyotaja Bwana Mtume, lakini watu watatu, wa kwanza ni msomi. Ametumia neno qari, msomaji Qur'ani, ama ni msomi mwenye elimu. Atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu aulizwe. Sisi tutatumia huu msomi, wale wengine tuwate. Tutatumia huu msomi. Ataulizwa yule msomi, ehe, wewe bwana ulikuwa msomi, ulifanyia nini elimu yako? Basi yule msomi amwambie, ya Rab, mimi bwana nilisomesha kwa ajili ya Allah jalla jalal, nilisomesha kwa ajili yako ya Rab, nilisoma na nikasomesha kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu amwambie, kadhabta, umedanganya, wewe ni mrongo. Qara'ta liyugala qari'an, ulisoma ili iseme kuwa, ulisomesha ili iseme kuwa wewe mashallah ni msomaji mzuri wa Qur'ani, ulisomesha ili iseme fulani mashallah ni faqihi, ulitoa mawaidha ili iseme fulani ni mzungumzaji mzuri. Waqad qila, na ishasemwa ulipokuwa duniani, hayo mambo uliotaka yasemwe yameshasemwa, yashafanyika, ushasema, basi ajira yako ndo hiyo, mchukueni mtie motoni. We haya, sisi tujiangalie hapa. Kila mtu ajiangalie. Sasa inaweza kuwa imefichika, sisi tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe, lakini mtu asiwache ibada kwa kuogopa riaa. Yaani wewe wataka kuswali sunna useme bwana mimi sitaki siswali sunna kwa sababu naogopa nini? Sasa itakuwa shetani ametushinda. Maanake shetani hataki ufanye nini? Uswali sunna. Sasa wewe fanya hivi, swali sunna hata kama una riaa, muombe Mwenyezi Mungu ile riaa itoe. Wewe jaribu, jaribu, jikazanie, swali sunna tu nyumbani. Si swali mbele za watu. Swali sunna zako nyumbani, jaribu swali tu sunna nyumbani kusudi. Tena ile siku hakuna watu, jaribu uswali zaidi. Jaribu urefushe swala, jaribu, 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 jaribu usome Qur'ani zaidi. Ukiwa peke yako umekwenda nyumbani kule, jaribu ndo ufunge funge sunna zaidi. Ukiwa mbele za watu usionyeshe onyeshe ya mambo mazuri. Mpaka baadhi ya maulama wasema yule mtu mwema wa kisawasawa ni yule mtu ambaye yuwaficha mema yake ya sunna kama anavyoficha maovu yake, ama kama wale watu waovu wanavyoficha maovu yao. Hapa nafikiri takriban hakuna mtu katika nyinyi labda ashai kuona ustadhi yote labda akifanya maasi ya moja kwa moja. Yaani wengi wetu tumeficha maasi. Wengi wetu tumficha Maasi. Maasi yetu hayaonekani, hayajulikani, sio wengi wetu, alhamdulillah. Lakini mema yetu mengi yaonekana. Tukitoka dawa yajulikana, bwana fulani bwana yule toka dawa yule, toa dawa yule bwana, penda dawa, fulani bwana yule hakosi kuamka akhir al-layli bwana. Umejulikanaje waamka akhir al-layli bwana? Yule fulani bwana hakosi kufunga Jumatatu na Alhamisi na zile siku tatu. Hana dhambi yule mtu. Angalia, sisi hatusemi tuhukumu watu wengine, kila mtu ajihukumu yeye. Haya mafunzo ala fikra, haya mafunzo kazi yake si tuangalie watu wengine. Hili ni jambo ningefaa kulibainisha tangu siku ya kwanza. Mafunzo haya kazi yake ama lengo lake si tuangalie watu wengine, tujiangalie sisi. Chochote tunachokitaja tujiangalie sisi. Mimi hii shida ninayo ama sina? Kama sina, tumshukuru Mungu na tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe. Kama ninayo, tujaribu kuitoa. Sio ukiona mtu yuamka akhira leo useme yule ni mtu anajionye. Sio mapendeleo hayo, sio makusudio, sio malengo kabisa. Na hii pia ni katika shida za umma wetu. Mtu ataenda kwenye khutba, khatibu atazungumzia masala ria, kibri, utaona yule mtu asema, natamani fulani angehudhuria khutba hii. Ushafeli. Ushafeli. Maana wewe uliposema hivyo ni kama ambaye wewe mambo hayo huna. Kweli yaweza kuwa hauna. Kama hauna, muombe Mungu, mwambie ya Rabbi, nashukuru kwa mambo haya mimi sina. Kama unayo, naam.
Ile mwingine waachane nao. Ile shukuru yako, lakini ile mwingine waachane nao.
Wewe mawaidha ya ipigie wewe, jiangalie wewe, usimwangalie mwingine. Wa hakadha. Tuendelee hapa, tutarifisha sana. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, wal ujubu bi ta'ati Allah ta'ala. Wacha tusikize adhana kisha tutaendelea inshallah. Mungu akutupe uhai na uzima. Sawa, asema shekhe, wal ujubu bi ta'ati Allah ta'ala. Na kuwa na ujubi, ujubi katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ujubu ni nini ndugu zanguni? Ujubu ni mtu aone kuwa ile ibada aliyofanya ni kitu kikubwa. Yani kama kwa lugha yetu tuseme aone kama ambaye amemfanyia Mwenyezi Mungu nini hisani. Mtu ameswali aone, mimi bwana mmeswali bwana. Unajua tofauti na mtu mwenye kibri na ujubu. Kibri ni kuwa anajiona ni bora kuliko mtu mwingine kwa sababu moja au nyingine, lakini ujubi ni aone kuwa ile ibada yake ati ni kitu kikubwa. Hufai kuona kuwa ibada ni kitu kikubwa. Wewe wafaa kushukuru Mungu amekujalia ufanye ibada. Wewe hujamuongezea kitu manufaa yoyote, hujamuongezea Mungu manufaa yoyote na hujampunguzia madhara yoyote. Kwa hivyo wewe kazi yako ile ibada, uone swala ni kitu kubwa, lakini usione kuwa mimi ninafanya kitu kikubwa, na umshukuru Mwenyezi Mungu kuwa amekujalia ukafanya. Shaona? Ujubu ni kujiona kuwa naitwaje? Kuwa ile ibada nilofanya ni jambo kubwa. La, wewe wafaa tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa amekupa ile ibada. Wakadha. Tamam. Asema Shekhe, walhasadu, sawa, walhasadu na hasadi ni nini? Alhamdulillah, hasadi kwa lugha yetu tunajua. Walhasadu na hasadi, walhiqdu na hiqdi. Hiqdi ni chuki, ni hasadi ikizidi ufika kwenye nini? Hiqdi, chuki. Sawa. Walhasadu walhiqdu ala abidillah, juu ya waja wa Mwenyezi Mungu. Ni haramu mtu kuwa na hasadi, ni haramu kuwa mtu kuwa na nini? Na chuki. Hufai kuwa na chuki wewe kwa waja wa Mwenyezi. Kwa nini uchukie mtu? Kwani chukia maasi, chukia kufuru, chukia kitendo ambacho ni haramu, lakini usichukie mtu. Yule mtu kile kitendo akitubia. Na ukitaka kujua kuwa hatufai kuchukia mtu kama dhati, kama mtu, Mwenyezi Mungu anasemaje? Walaqad karramna bani Adam, sisi mwanadamu tumemkirimu. Sasa yule hata kama si Muislamu amekirimiwa. Wewe ukimwona mtu ambaye si Muislamu wataka nini? Ukaenda kumfanyia dawa, wewe wamtakia nini yule mtu? Wamtakia okoke. Utamtakia mtu okoke na wewe humpendi? Utaweza kumtakia okoke na wewe humpendi? La. Wafaa kuamiliana naye kama mwanadamu, umpende kama mwanadamu tu, lakini kwa ajili ya kufuri yake, sisi ile kufuri tuipiga vita. Tuipiga vita. Tumeelewana? Kwa hiyo sisi tunaenda twamlingania aingie, kwa sababu twamtakia kheri, kwa hivyo twampendelea kheri, kwa hivyo twampenda. Hufai kuchukia mtu. Sawa, chukia vitendo vya haramu. Tamam? Ama hasadi, akwambia shekhe, wa maana alhasad, na maana ya hasadi, maana alhasadi nini? Akwambia karahiyatu ni'ma, ni kuchukia neema ala almuslimi, juu ya Muislamu, wastithqaluha, na kuona uzito, na kuionea uzito. Hasadi nini?
Na yeye maulama watuambia haiwezekani mtu awe ni mtu wa dawa na yeye ana hasadi, haiwezekani, mustahil, haiwezekani mtu awe ni mtu wa dawa na aitwaje ana hasadi, haiwezekani. Ima wewe ni mtu wa hasadi ama ni mtu wa nini? Wa dawa. Moja mbili, ati mbili zipatane haiwezekani. Nitawaeleza, tataja kwa nini. Almuhim, hasadi ni mtu achukie neema. Mtu amepewa neema, mtu achukie yule mtu apewe neema juu ya Muislamu. Kwanza ule, subhanallah, maulama wengine wamesema hasadi ni hatari sana. Kwa sababu hasadi hakika yake ni nini? Ni kuwa wewe wampiga Mungu vita. Wampiga vita Mungu mzee. Kwa sababu gani? Nani ndo alompa yule mtu ile neema? Wewe umeona mtu mashallah ana pesa ukamuonea wivu. Ukamhusudu. Nani alompa ile pesa? Umeona mtu ana elimu, mtu ana sura nzuri, mtu ana nasaba nzuri, wewe ukamuonea wivu. Kwa hivyo wewe kama ambaye mwombe Mwenyezi Mungu, mbona umempa? Kwa hivyo kihakika tumpiga vita nani? Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Jambo la tisha. Jamii zetu hasadi imejaa. Haya maradhi yote kihakika yamejaa katika jamii zetu, tusidanganyane. Sawa? Wewe waona uzito kuwa mtu ampewa neema, kama ambaye wasema Mwenyezi Mungu unkosea, astaghfirullah alazim. Kama ambaye Mwenyezi Mungu, ya Rabb, umekosea kumpa fulani neema fulani. Wewe na Ibilisi kuna tofauti gani? Na hiyo ndo dhambi ya kwanza. Ibilisi alimhusudu Adam, ndio hakumsujudia. Sasa wewe ujue wewe mfanana na Ibilisi katika dhambi zile. Kwa nini Ibilisi yataka sisi tupotee? Yuatuhusudu. Kwa nini yataka tupotee? Hataki kuingia motoni peke yake, yuatuhusudu sisi. Sisi tuna neema, tuna chance ya kuingia peponi. Ye hataki sisi ile chance tuipate. Tumeelewana? Kwa hiyo hasadi ni hatari sana. Hasadi ni hatari. Imekuja katika hadithi, katika baadhi ya hadithi Bwana Mtume asemaje? Hasadi inakula thawabu kama namna ambavyo moto unakula kuni. Wewe umeswali lakini una hasadi, basi zile swala zako hasadi hula thawabu za swala kama namna ambavyo moto unakula kuni. Moto unakula kuni mpaka unaacha hakuna, imebaki jivu tu, hakuna athari ya kuni. Haya. Sasa huyu mtu ajipange. Katika baadhi ya hadithi ama katika baadhi ya athari watu wema wasema haiwezi kujumuika katika moyo wa mu'min hasadi na imani, haiwezekani. Imma mtu ana imani ama ana hasadi. Ukiwa na hasadi huwezi kuwa na imani, ukiwa na imani huwezi kuwa na hasadi. Kwa sababu gani? Na pia tulivyosema mwenye kufanya dawa hawezi kuwa na hasadi. Kwa sababu gani? Tuende kazi. Kabla muda mchache nimekuuliza ukipata kafiri huwa wewe wamtakia nini? Wamtakia silimu, sio? Kwa nini mwanachuoni wa dawa ama mtu wa dawa, si mwanachuoni, mtu wa dawa hawezi kuwa yeye kweli yafanya dawa ila Allah, hawezi kuwa anaitwa kwa Mwenyezi Mungu na yeye ni mtu wa hasadi, haiwezekani. Kwa sababu gani? Mfano, huyu ni mtu wa dawa na huyu ni mtu wa dawa, wewe ni mtu wa dawa na wewe ni mtu wa dawa, huyu ni msomi mashallah na huyu ni msomi, nyote mko kwenye klasi moja labda, sawa? Lakini mmoja mwerevu kuliko mwingine, mmoja mwerevu kuliko mwingine, sawa? Kwa mfano huyu mwerevu kuliko huyu. Sasa huyu ambaye si mwerevu yuwafaa kumwona huyu ambaye mwerevu vipi? Kama kweli huyu yuaita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili huyu atakufanya dawa, yuwafaa kufanya nini akiona kuna mtu mwingine amemshinda?
Awe karibu na yeye ili
Yuwafaa kufurahi sana. Si hata mambo ya kuwa karibu na yeye itakuja hiyo, lakini yuwafaa kufurahi sana. Kwa sababu gani? Yeye yafanya dawa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Sasa ikiwa kuna mtu ambaye amemshinda yeye katika fikra ya dawa, yeye yuwafaa kusikia raha hiyo, dawa ya Mwenyezi Mungu ita.
tapanda itaendelea.
Lakini ikiwa atamhusudu, kumaanisha yeye haiti kwa Mwenyezi Mungu. Maana ingekuwa waita kwa Mwenyezi Mungu, ungekuwa furahi kuwa oh, kuna watu wengi sana wafanya dawa. Unaona yule bwana yuenda siku 40, mimi naenda siku 3 tu, yule enda siku 40, hiyo mimi nafurahi. Yule ni msomi na yuenda dawa, mimi nafurahi kwa yule. Na hivyo hivyo yule bwana yuwaswali sana, nafurahi kwa sababu swala nyingi huleta khairi katika umma. Yule ni mtu ambaye ana pesa na yuwafanya khairi, yuwajenga misikiti, mimi nafurahi sana kuhusiana na yule, si mhusudu. Kwa sababu gani? Yule yuwajenga umma. Lakini wewe madamu utakuwa mhusudu mtu ambaye yafanya khairi, ujue wewe hupendi khairi. Wewe hupendi khairi. Kwa nini maulama wasema haiwezi kukutana imani na hasadi katika moyo mmoja? Kwa sababu imani ni ujisalimishe kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametaka kumruzuku huyu mali, wewe ujisalimishe, ndio imani. Mwenyezi Mungu ametaka kumruzuku yule akili, wewe ujisalimishe. Hasadi ni kupinga hili.
Kwa hivyo haiwezekani wewe useme umejisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu na wakati huo wamhusudu mtu fulani. Haiwezekani. Kwa hivyo hakuwezi kuwa na imani na hasadi kwenye nini? Kwenye moyo mmoja. Tujaribu tuangalie namna haya mambo yote yanatisha, ndugu zanguni. Mambo yote yanatisha. Wewe ukitaka kutoa hasadi katika moyo wako, Maulama watuambia yule mwenye kuhusudu ana shida kubwa maskini. Yeye waumia na hawezi kubadilisha kitu. Yeye waumia na hawezi kubadilisha ile hasadi yake, hawezi kubadilisha kitu. Kwa mfano huyu mwenye akili, mimi namhusudu, akili yake itapungua. Huyu ana mali, mimi namhusudu, mali yake itapungua. Huwezi kubadilisha kitu. Hasadi yako haipunguzi, haiongezi. Na yule mwenye hasadi huumia, huudhika, yuendelea kuudhika tu yeye, yuendelea kuudhika. Manake wanaopewa neema wengi. Yule ampewa neema, mimi naudhika. Yule ampewa neema, naudhika. Mimi naendelea kuudhika tu, naendelea kuudhika. Sasa mbona ujisumbue bwana? Mbona ujisumbue bwana? Sean. Kisha lingine, jiulize, wewe uko tayari ukisimamishwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuulize mbona ulikataa ama ulikasirika nilipompa fulani neema, utajibu nini? Utasema ya Rabbi yule alikuwa hastahiki, yarhamkallah. Utasema kuwa ya Rabbi kuwa yule alikuwa hastahiki. Yaani Mungu hajui kuwa yule hastahiki, wewe ndio wajua kuwa yeye hastahiki. Kwa hiyo hizi ni ndia tu za kutoa nini? Za kutoa hasadi. Tamam. Anasema shekhe, wa minha, sasa katika maasi, miongoni mwa maasi. Kabla ya kwenda hapo, kuna masala kidogo tuashirie kuhusiana na itwaje haya maasi matatu tuliotaja: kibri, ria na hasadi. Kibri, ria na hasadi. Maulama watuambia haya maradhi matatu ndo maradhi makubwa ya moyo, na mtu akiweza kutibu atoe hizi tatu, basi mtu kama huyo bakhti yake, maradhi yote mengine ataweza kuyatoa. Maradhi yalobakia kidogo yatakuwa rahisi, manake haya ndo maradhi yalokita. Na ukiangalia jamii zetu, haya ndo maradhi yalokita sana, haya ndo maradhi yalokita sana, yameenea. Ndugu zangu, tuambiane ukweli, eh? Tuambiane ukweli, kama tulivyosema, bali insanu ala nafsi basira, eh? Hapa mwadhani kuna mtu hana kibri? Si mambo, si ati hakuna, lakini twaweza kuhesabu kwa kwanga. Yani tukisema hana kibri ni hivi, si mimi ndo nasomesha ati sasa mimi ndo nasomesha, ni kuwa mimi naona mimi ni muovu kuliko nyinyi wawili. Hivyo ndo inavyofaa kuwa. Huyo ndo mtu ambaye hana kibri. Nijione kuwa nyinyi ni wabora kuliko mimi. Hiyo ndo tawadhu. Tukisema huyu mtu hana kibri ni kuwa anaona dunia nzima yeye ndo mbaya zaidi. Tuko wangapi wafikiri? Tuko wangapi katika Uislamu tunaona hivyo? Manake Al-Imam Al-Ghazali asema hivi. Asema wewe ukitaka kutoa kibri ama fikra ambayo wafaa kuwa nayo kama Muislamu, ukiona mtu mkubwa wako fikiria kuwa huyu ameanza kumwabudu Mungu kabla yangu, kwa hivyo yeye ni bora kuniliko. Ukiona mdogo sema huyu amemaasi Mwenyezi Mungu kidogo kuniliko, kwa hivyo yeye ni bora kuniliko. Angalia namna maulama rabbaniyina, yani wale maulama wa kisasa wanavolea watu. Asema ukiona mtu ambaye ni msomi, basi sema Mwenyezi Mungu amempa huyu kitu ambacho hajanipa mimi, kwa hivyo yeye ni bora kuniliko. Ukiona mtu mjinga sema oh, huyu hataki fanya maasi, aweza kutoa udhuru aseme yeye hakujua, lakini mimi najua, kwa hivyo yeye ni bora kuniliko. Na uendelee na uendelee na uendelee ufikirie hivyo. Sasa tujiulize hapa, mimi naona wanafunzi hapa, nyinyi mwadhani kila mtu ajiulize, yani si swali tena nataka jibu, lakini nyinyi mwadhani kuwa mimi naona hawa ni bora kuniliko? Sidhani. Kwa hiyo hakika tuna kibri. Wengi wetu tuna kibri, tuambiane ukweli, wengi wetu tuna kibri. Kwa mfano, sasa tutatumia mfano wenu. Nyinyi watu mtoka dawa sana, labda mtoka siku 40 mara moja kila mwaka, labda huwa mwajiona kuwa nyinyi ni bora kuliko wale wasotoka kwa namna yoyote. Ikiwa wajiona, jua ndo kibri, ndio kibri. Kataa, kubali, ndio kibri. Sasa tujue haitufaidishi. Na Bwana Mtume asemaje? Jambo la kutisha. Bwana Mtume asema hangii peponi mtu ambaye ana chembe ya kibri. La yadkhulul janna man kana fi qalbihi dharratun min kibri. Hangii peponi mtu ambaye ana chembe ya kibri katika moyo wake.
Yani si ati haingii peponi kabisa. Maulama ameeleza hadithi anasema si ati haingii peponi kabisa. Yani kwanza lazima aingie motoni aonje. Haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi haya, atusafishe na maradhi haya ya kibri na maradhi yote ya riaa na hasadi pia. Asema shekhe, wa minha, na miongoni mwa maradhi al-israru ala ma'siyatillah, ni kuwa na nia. Al-israru ni kumaasi Mwenyezi Mungu pamoja na kuwa na nia ya kuasi. Yani mtu ana dhambi, kwa mfano yeye anasengenya, kisha pia yuwapanga kusengenya. Yani kwa akili yake sema sasa kesho mimi nitaketi na amiri pale, nitamzungumzia mtu fulani, nitamwambia amiri fulani amfanya kadha, afanya kadha, ile kusengenya. Fulani mwizi, fulani sijui nini, fulani, ile kusengenya. Sasa mtu akiwa ananuia, anakusudia kuwa ataendelea na yale maasi, hii inaitwa al-israr. Ni kuendelea kufanya nini? Kumaasi Mwenyezi Mungu. Ni katika maasi ya moyo. Maanake israri ni ile makusudio, ni kuwa umekusudia. Mwizi amekusudia kuendelea kuiba, mrongo amekusudia kuendelea kudanganya, mtu anazini amekusudia kuendelea kuzini, wa hakadha. Ile ni katika maasi ya nini? Ya moyo. Na hili ni hatari, mtu afaa kujiuliza. Manake watu wengine sisi tunajidanganya wanadamu. Tunaona mtu atasema, ah, bwana naasi sasa nitatubu, nitatubu. Unaona mtu ambaye ana hii israr, ile kuwa anakusudia kufanya maasi, mara nyingi ni mtu ambaye yasema nitatubu. Nitatubu. Ishkali iliyoko, sawa utatubu, una hakika utakuwa hai mpaka wakati wa kutubu? Ukitaka kuvunja hii kuendelea ama kukusudia kumaasi Mwenyezi Mungu, kila wakati jikumbushe, wakati wowote kifo chaja, wakati wowote kifo chaja. Ndio maana Bwana Mtume asemaje? Akthiru min dhikri hadhimil ladhat, ama hadhimil ladhat, kithirisheni, yani fanyeni wingi kutaja nini kinachokata ladha. Nini kinachokata ladha? Kifo. Kikata ladha, kifo hicho. Kifo. Kwa nini ukikithirisha ni faida? Ukikithirisha utaacha madhambi. Ukikithirisha kutaja kifo utaacha madhambi. Utaacha kule kutarajia kufanya dhambi ama kukusudia kufanya nini? Kufanya dhambi. Asema shekhe, walbukhlu bima aujaba Allahu ta'ala. Katika maasi ya mengine ya moyo ni ubakhili. Ubakhili natija yake ni mtu kukataa kutoa pesa, lakini kihakika ni maradhi ya nini? Ya moyo. Ni moyo ndio hutaki kutoa pesa. Kwa hivyo albukhlu walbukhlu bima aujaba Allahu ta'ala. Tamam, afwan. Sasa albukhlu bima aujaba Allahu ta'ala ni ubakhili kutokana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewajibisha. Unajua kuna ubakhili, mtu ni bakhili hata kutoa sadaka. Yule tutasema ile ni makruh. Ni mbaya, si mtu mzuri yule. Lakini ubakhili hapa umekusudiwa ni ubakhili katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyawajibisha. Mtu hatoi zaka. Bakhili wa kutoa zaka, hatoi zaka. Bwana toa zaka bwana. Bakhili ile ni dhambi. Ile ni dhambi na ni ugonjwa wa moyo. Na ubakhili kihakika, subhanallah. Ubakhili ni mtu ambaye haamini kadari ya Mwenyezi Mungu. Bakhili huwa hana yaqini na Mwenyezi Mungu, hana thika na Mwenyezi Mungu. Manake bakhili kwa nini hatoi wafikiri? Kwa sababu yuogopa mali, kwa hivyo yeye yuadhani hajui kuwa Mungu atamruzuku. Hajakuwa na ile yakini kuwa ataruzukiwa, basi ndo bakhili. Ndio bakhili. Ndio maana tukasema ni maradhi ya wapi? Ni maradhi ya moyo. Sawa. Kisha wasuu dhanni billahi wa bi khalqillah, ndio na kuwa na suu dhanni, na kuwa na dhana mbaya. Jamani, hili ni jambo subhanallah katika jamii letu. Katika mambo ambayo yameenea, kibri, ria, hasadi, suu dhanni. Mama yangu, dhana mbaya. Tena tumefika hadi mbaya sisi, tumefika hadi mpaka wanazuoni toa nini, maimamu, mashekhe, tuna dhana mbaya kwa shekhe yupenda kutoa madarasa, shekhe yule naye yuajiona, yule naye yuajifanya yupenda dawa, yule naye yujifanya yupenda kuswali. Jamani, wewe umejuaje kwa yuajifanya? Siku ya kiyama utakwenda kuulizwa bwana. Hii na hii imeenea sana bwana katika jamii zetu jamani. Na suu dhanni, ubaya, yani inavyofaa kuwa ni ama inakuwaje suu dhanni? Nini maana ya dhana mbaya? Ni mtu aone tendo limefanywa, amwone mtu amefanya tendo fulani, kisha alifasiri lile tendo lina uwezekano kuwa ni jambo zuri na lina uwezekano kuwa ni jambo baya, yeye afasiri ubaya, ile ndo dhana mbaya. Ameonaje? Kwetu sana ama si sana? Sana. Bali kwetu jambo ambalo huwa ni zuri sisi huenda tukalifasiri kwa ubaya, kama tulivyosema, mtu yuamka kabla ya alfajiri tutasema yule yuajionyesha.
Mtu yupenda yasoma vizuri Qur'an, tusema yule yajionyesha. Mtu yapenda kuswali sunna, yajionyesha. Mtu yatoa sadaka, yajionyesha. Mtu amekwenda hija, amepiga picha, tunasema nini? Ajionyesha. We hujui amepiga picha kwa sababu amepiga ili ashajiishe watu wengine pia waone yule maskini mtu hana kazi na amekwenda hija. Utaona tajiri fulani akisema basi mimi pia nita. Kwa hivyo ile picha yake amefanya nini? Haya, mtu amekwenda ametoa sadaka kwa maskini, amepiga picha, mtu anaenda analaumu, labda yule bwana amepewa ile sadaka, amepiga picha iwe ni kama aitwaje, proof, dalili kuwa amefikisha ile sadaka aliyopewa. Sisi tunaenda tunafasiri vibaya. Kwa ile morongo, karibu kila mtu hulaumu watu wanaotoa sadaka kwa kupiga picha. Jamani, mtu amepiga picha akitoa sadaka, yamaanisha moja kwa moja ni kujionyesha? Mbona sisi tena utaona mpaka kwenye mamimbari huzungumza twalaumiana, kwa nini utoe sadaka kwa kupiga picha? Bwana, hatusemi ati twafaa kuhimiza, lakini twasema lazima pia tufundishe watu kuwa yule mwenye kupiga picha hatufai kuwa na suu dhanni, hatufai kuwa na dhana mbaya. Sisi kazi yetu ni dhana mbaya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Watoto wadogo wanazoeshwa dhana mbaya mpaka wakikua watu wazima. Yani mtoto mdogo ameketi na familia yake, family wanazungumza, wanamzungumzia shekhe fulani, wanamzungumzia mtu fulani, wanamzungumzia ndugu yao fulani. Yule bwana jana ankuja hapa bwana, ansema inshallah atakuja. Lakini mimi simwamini yule, yule haaminiki. Dhana mbaya. Mtoto anasikiza yale maneno. Mtoto anakuzwa na ile mazoea, anazoea sisi kawaida yetu ni dhana mbaya tu. Sisi kawaida yetu ni dhana mbaya. Mwanadamu kawaida hupati watu wenye dhana nzuri, hupati, nadra sana kupata watu ambao dhana yao ni nzuri tu. Na ukipata mtu ambaye dhana yake ni nzuri tu ataitwa ni mjinga. Wewe waamini kila mtu, wewe ni mjinga. Kweli morongo? Ndio tumekuzwa kwenye jamii zetu. Yani wewe ukiwa waamini watu waitwa ni mjinga. Taban kwenye biashara lazima ukae chonjo bwana. Muislamu atezewi tezei bwana. Sawa, Muislamu atezewi kwenye biashara, uendi kutiwa tiwa skuli, yani kuinjoliwa la. Lakini pia tusiwe kila kitu suu dhani tu. Dhana mbaya, dhana mbaya. Na ndio jamii zetu zilivyo. Mungu atustiri. Haya, nafikiri tukome hapa inshallah kwa ajili ya time. Tujipange kidogo, tuswali isha inshallah tutaendelea kutoka hapo. Tumalize haya maasi ya moyo. Lakini